Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa wewe ambaye tayari umekuwa mwanafamilia na unatufuatilia kupitia zile project, yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. E bana, msanuaji hapa ambapo nakusanua kuhusiana na zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo mwanangu, nakwenda kukuletea magari ya kifahari ya wasanii wa Bongo, yaani ile mikoko mikali ambayo wasanii wetu wanaimiliki. Tunafahamu bwana, kipimo cha maendeleo kwa wasanii wetu kupitia ukanda wa East Africa ni jinsi vile vitu ambavyo unavimiliki. Yaani kwa kipimo cha mafanikio bwana, ukionekana kwa East Africa msanii, kuna vitu ambavyo unamiliki, ndivyo mashabiki kupitia mitandao ya kijamii wanakupima kwamba umefanikiwa tofauti na wasanii wengine. Sasa hapa nakwenda kukuletea A list ya mikoko mikali, yani yale magari ya kifahari ya wasanii wetu ama macelebrity kupitia mziki Bongo ama ule upande wa uigizaji. Maisha ya mastaa wa Bongo yanajulikana kwa mwonekano wa kifahari unaoendana na mali wanazomiliki. Katika ulimwengu wa burudani wa Tanzania, magari yenye hadhi ya juu ni sehemu ya mtindo wa maisha kwa wasanii maarufu mbalimbali kutoka kona mbalimbali. Haya hapa ni baadhi ya magari ya kifahari yanayomilikiwa na mastaa wakubwa wa Bongo, huku msanii Diamond Platnumz ndiye kinara aliyenunua magari ya bei mbaya zaidi Bongo. Anamiliki Rolls Royce, Mercedes Benz Sprinter, Cadillac Escalade. Oh, ni moja kati ya A-list ya magari ambayo msanii Diamond Platnumz anamiliki. Lakini kama umekuwa ni mtu ambaye unamfuatilia Diamond Platnumz kupitia ile misafara yake ama zile clip ambazo anazishuti akiwa mtaani kwake, utaona jinsi gani ambavyo nyumba yake bwana imezungukwa na mikoko mikali. Yaani ile mikoko ya kwenda ndiyo imepatikana kupitia mjengo wake. Na sasa hivi bwana, kupitia plate number zake ameipachika jina lake ambalo analitumia Simba 1, Simba 2, Simba 3. So ukikutana na mikoko kama hiyo hapo na yenye plate number ambazo zinasomeka hivi, jua kabisa huyo ni mnyama Simba ambaye kwa Tanzania bwana ndo anaonekana ndo msanii pekee ambaye ana mikoko ya gharama kubwa, mikoko ambayo imetumia pesa nyingi sana katika ile moment ya kuinunua. Lakini pia nakwenda kukuletea A list nyingine ya wasanii ambao wana mikoko mikali, ambapo kupitia hii list Diamond Platnumz ndiye kinara, ambapo ana magari ya kifahari Rolls Royce, Mercedes Benz Sprinter, Cadillac. Hizi ni gari kutoka kule Marekani. Tunafahamu macelebrity wakubwa Marekani wanatumia mikoko kama hii hapa. Namba 2 anaikamata Hamisa Mobetto na gari yake aina ya Range Rover Velar. So Hamisa Mobetto naye anaingia kupitia hii A list kwa sababu tunafahamu Hamisa Mobetto bwana ni moja kati ya celebrity naye ambaye apoi sana kupitia mitandao ya kijamii tunamuona, na ni moja kati ya mwanadada ambaye wengi wanatafsiri ni mwanadada tajiri. Sijui ni kwa sababu anajisogeza karibu na matajiri, kwa sababu Hamisa Mobetto back in the days alishaikuwa katika mahusiano na mmiliki wa kituo cha EFM Majay na walifanikiwa kupata mtoto, lakini kuna taarifa zilizungumzwa kwamba alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata mtoto. Although kwa upande wa familia ya msanii Diamond Platnumz mtoto yule pale walimkataa, lakini hii haitoi uhalisia kwamba walishawahi kudeti. So lakini this time ambavyo tunafahamu Hamisa Mobetto amejisogeza kwa mchezaji Young Africans Aziz Ki Stefan, lakini kuna nyakati tuliona ukaribu wake na Rick Ross. So wengi wakitafsiri kwamba kuwa karibu na uwaridi lazima na wewe uweze kunukia. So nafasi ya tatu anaikamata Ommy Dimpoz, Dimpoz kwa Pose, jamaa anamiliki Range Rover Sport na BMW. So watu wengi wanapima mafanikio ya Ommy Dimpoz yanakuwa vipi, kwa sababu kwenye moment ya muziki ni kama vile jamaa au kazi sana, yani anagusagusa hivi bana. Kama ulikuwa ufahamu bwana, Ommy Dimpoz yeye ni content creator kupitia kampuni ya GSM. Sasa kuna mpunga mrefu pale Nyamwenga anaovuta, na hata ile ya Diamond Platnumz kwenda kutangaza jezi ni dili ambalo lilichongwa na Ommy Dimpoz, kwa sababu tunafahamu ushikaji wa Ommy Dimpoz na msanii Diamond Platnumz ndio kitu pekee ambacho kimepelekea msanii Diamond Platnumz kumuona kupitia ile promo kodi ya jezi mpya Young Africans.
Lakini namba 4 anaikamata Juma Jux na ndinga yake ya Mercedes Benz. Namba 5 ni Billnass, jamaa anamiliki V8 New Model na Range Rover. Lakini Zuchu naye pia anakamata Nandy. Baada ya Billnass ni Nandy. Nandy yeye anamiliki Range Rover na BMW. Anakuja kufuatia Zuchu ambaye anamiliki Range Rover Sports. Harmonize yeye anamiliki Range Rover na Land Cruiser ya V8. Lakini Alikiba bwana naye pia anaingia kupitia list hii hapa, ambapo jamaa anamiliki Range Rover. Irene Uwoya naye anamiliki Range Rover na Defender New Model. S2 Kids Zombie mshikaji naye anaingia kupitia list hii hapa. Ni moja kati ya producers ambaye tunafahamu kwa sasa hivi kwa Tanzania ni moja kati ya producer bora, lakini tumeona kazi zake kali ambazo anazitengeneza na kubakia kwamba ni number one producer kupitia mziki Bongo Flava. Jamaa anamiliki Range Rover, Mercedes Benz na BMW. Bana, hao hapa ndio ile A list ya wasanii ambao wanamiliki mikoko mikali kupitia mziki wa Bongo, na tunafahamu bwana, mziki wetu wa Bongo unapimwa na mafanikio kama haya hapa. Sasa yale mafanikio nje ya muziki ndo kama haya ambayo pima kutokana na kile ambacho umeweza kukifanya. Baba, mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa. Endelea kutufuatilia kwa zile update kali kupitia mitandao ya kijamii.